Hello, karibu endelee kujifunza. Tunaendelea na somo la 9, lesson 9. Na kama ulikuwa makini kufuatilia kuanzia somo la kwanza mpaka somo la 8, hili somo la 9 litakupa changamoto yoyote katika kulielewa, kwa sababu baadhi ya maneno na sentensi zinatoka katika baadhi ya masomo ambayo tayari tumekwisha kuyaona. Hapa tutaangalia namna ya kujibu ya maswali kwa kutumia maneno kama what, how, when, whose, why na kadhalika. Na kila swali lina majibu. Kuna maswali yanajibu moja na maswali mengine yanajibu zaidi ya moja. Lengo ni kukusaidia kuona namna ambavyo maswali kama haya unaweza ukayajibu utakapokuwa umekutana nayo, lakini pia ni kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukayatumia haya maswali kutengeneza maswali yako binafsi kwa kubadilisha baadhi ya vipengele katika swali. Na haya maswali yanaweza kuwa na majibu zaidi ya haya, ila hapa utapata mwanga tu kwamba swali kama hili linajibika hivi. Kwa hiyo na mimi labda nikitaka kubadilisha neno fulani, nikitaka kutumia sentensi fulani, naweza nikatumia kwa namna gani. Tuanze na swali la kwanza katika somo hili, question number 1, ambalo linasema what do you want? What do you want? Inamaanisha unataka nini? What do you want? Unataka nini? Na hiki kipande cha do you want peke yake kinamaanisha unataka. Do you want? Unataka. Kama utakumbuka ilikuwa na majibu mawili swali hili do you want, ambapo kuna yes na no. Yes I want, no I don't want. Lakini hapa kwa kuongeza neno what ambalo linamaanisha nini au kitu gani, tunapata what do you want ambayo inamaanisha unataka nini au unataka kitu gani. Hapa hakuna haja ya kuweka ndio au hapana, kwa sababu haiwezi ikaingia jibu hilo. Hapa unataja tu kile kitu unachokitaka. Kwa mfano majibu yetu tulionayo ni haya hapa. I want food. What do you want? Unataka nini? I want food. Ninataka chakula. Na hapa food unaweza kuitoa na kuweka vitu vingine kama juice. Kwa mfano I want juice, nataka juice. Money ambayo ni pesa. I want money, ninataka pesa. Au pesa yangu, I want my money, ninataka pesa yangu. Na pia unaweza kuongeza maneno kama leo, I want my money today, I want my money now na kadhalika. Namna nyingine ya kuweza kujibu swali kama hili ni hapa, I don't want anything. What do you want? Unataka nini? I don't want anything. Inamaanisha sitaki kitu chochote. I don't want anything. Twende kwenye swali la pili. Question number 2. Question number 2 inasema what do you need? What do you need? Inamaanisha unahitaji nini? What do you need? Tofauti ni ndogo tu kati ya swali la kwanza na la pili, kwa sababu unatoa neno want unaweka need ambayo ni hitaji. Kwa what do you want, unahitaji nini? Jibu linaweza kuwa kwa mfano I need your phone number. I need your phone number ambayo inamaanisha ninahitaji namba yako ya simu. I need your phone number. Lakini hapa kwenye your phone number ungeweza kutoa na kuweka vitu vingine ambavyo unahitaji kulingana na mazingira husika. Kwa mfano, what do you need? I need juice. Ninahitaji juice. What do you need? I need everything. Ninahitaji kila kitu na kadhalika. Lakini pia kama ni jibu ni sihitaji kitu chochote, utasema I don't need anything. I don't need anything. What do you need? I don't need anything. Twende kwa swali la tatu, question number 3. Question number 3 au swali la tatu nasema what do you know about me? What do you know about me? Inamaanisha unajua nini kuhusu mimi? What do you know about me? Unajua nini kuhusu mimi? Lakini hapa me unaweza ukaitoa na kuweka vitu vingine kama what do you know about my family? Unajua nini kuhusu familia yangu? Lakini pia ukitoa haya maneno yote mawili about na me, unabaki na what do you know, inamaanisha unajua nini? What do you know? Tuangalie namna ya kulijibu hili swali what do you know about me. Kuna majibu kadhaa tofauti tofauti, tutaona namna yanavyo, tutaona yanamaanisha nini na namna ambavyo unaweza ukayatumia pia wewe ukihitaji kujibu kwa kutumia majibu kama haya, na pia hata kama utakuwa hauyahitaji ni vitu gani unaweza kufanya ili haya majibu kama haya yaweze kukufaa. What do you know about me? Jibu la kwanza linaweza kuwa I know so many things about you. I know so many things about you. Inamaanisha ninajua vitu vingi sana kuhusu wewe. I know so many things about you. Na jibu lingine inaweza kuwa I don't know anything about you. I don't know anything about you. Inamaanisha sijui kitu chochote kuhusu wewe au sijui chochote kuhusu wewe. I don't know anything about you. I don't know peke yake inamaanisha sijui. Na kuna majibu ya mkato. Kwa mfano, ukiulizwa what do you know about me, unaweza ukasema nothing. Inamaanisha hakuna chochote. Nothing, hakuna chochote. Na kama ingekuwa ni kila kitu unachokijua, yani mtu akuuliza unajua nini kuhusu mimi, umwambie kila kitu. Kwa Kiingereza ungesema everything. What do you know about me? Everything, kila kitu. Lakini pia hata haya maneno unaweza kuyatumia kujibu kwa mkato. So many things inamaanisha vitu vingi sana. What do you know about me? So many things, vitu vingi sana. Twende kwenye swali letu la nne, question number 4. Question number 4 inasema hivi, which question do you understand well? Which question do you understand well? Inamaanisha swali gani au swali lipi unalielewa vizuri? Swali lipi unalielewa vizuri? Na hapa jibu la kwanza ni hapa, the first question. The first question inamaanisha swali la kwanza. The first question. Which question do you understand well? Swali gani unalielewa vizuri? Swali la kwanza, the first question. Lakini pia ili jibu unaweza kuliboresha kwa kuweka neno hili hapa, it's the first question. It's the first question inayomaanisha ni swali la kwanza. Which question do you understand well? It's the first question. Ni swali la kwanza. Namna nyingine ya kuweza kujibu hili swali tuione hapa ni hii hapa. I understand the first question well. I understand the first question well inamaanisha ninaelewa swali la kwanza vizuri. Which question do you understand well? Swali lipi unalielewa vizuri au swali gani unalielewa vizuri? I understand the first question well. Ninalielewa swali la kwanza vizuri. Namna nyingine pia ni kukataa na kusema hivi, I don't understand any question well. I don't understand any question well inamaanisha sielewi swali lolote vizuri. Sielewi swali lolote vizuri. Which question do you understand well? I don't understand any question well. Sielewi swali lolote vizuri. Twende kwenye swali letu la tano, question number 5. Question number 5 inasema hivi, why do you live in this house? Why do you live in this house? Ambayo inamaanisha kwa nini unaishi kwenye nyumba hii au kwa nini unaishi katika nyumba hii, kwa nini unaishi ndani ya nyumba hii? Why do you live in this house? Jibu hapa tulilonalo ni hili hapa. I live in this house because it's not far from my office. I live in this house because it's not far from my office. I live in this house inamaanisha ninaishi kwenye nyumba hii because, kwa sababu, it's not far, haiko mbali, from my office, kutoka ofisini kwangu au kutoka kwenye ofisi yangu. I live in this house because it's not far from my office. Ninaishi kwenye nyumba hii kwa sababu haiko mbali na ofisi yangu au haiko mbali kutoka ofisini kwangu. Lakini pia haya maneno ungeweza kuyaondoa. I live in this house. Unaweza pia ukaamua usiyarudie unapojibu swali na kutumia maneno mawili it's haya hapa mwanzo, manake haya yote yakatoka, ukaweka tu it's ambayo ni maneno mawili yaliyoungana ambayo ni it is, na kusema hivi, it's because it's not far from my office. It's because it's not far from my office, ambayo inamaanisha ni kwa sababu haiko mbali na ofisi yangu au haiko mbali na ofisini kwangu. Why do you live in this house? It's because it's not far from my office.
Twende kwenye swali la sita, question number 6. Swali la sita linasema hivi: When do you work here? When do you work here? Inamaanisha unafanya kazi hapa lini? When do you work here? Lini unafanya kazi hapa au unafanya kazi hapa lini? When do you work here? Jibu letu linaweza kuwa kwa mfano, I work here on Mondays and Wednesdays. I work here on Mondays and Wednesdays. Inayomaanisha ninafanya kazi hapa Jumatatu na Jumatano. Hapa kuna Monday peke yake ni Jumatatu. Mondays ni Jumatatu ambazo ziko katika wingi, ambayo inamaanisha sasa kwamba kila Jumatatu ninafanya kazi hapa. I work here on Mondays, nafanya kazi hapa Jumatatu ambazo ni kila Jumatatu, and Wednesdays. Wednesday peke yake ni Jumatano, ukitoa s, Wednesday Jumatano. Kwa Wednesdays ni Jumatano zote au kila Jumatano. When do you work here? I work here on Mondays and Wednesdays. Nafanya kazi hapa Jumatatu na Jumatano. Twende kwenye swali la saba, question number 7. Question number 7. Question number 7 inayosema, where do you sleep on Fridays? Where do you sleep on Fridays? Ambapo Friday ni Ijumaa. Fridays maanake kila Ijumaa au Ijumaa zote. Where do you sleep on Fridays? Jibu linaweza kuwa on Fridays I sleep at home as usual. On Fridays I sleep at home as usual, ambayo inamaanisha Ijumaa ninalala nyumbani kama kawaida, as usual, kama kawaida. Kwa mfano unaweza ukaulizwa swali, do you want food? Unataka chakula? Ukasema tu as usual, kama kawaida, ambayo itamaanisha kwamba unataka chakula kama kawaida, kwa kutumia tu maneno mawili as usual. Kwa hiyo utayashika tu kwamba as usual ndio ile ambayo kwa Kiswahili tunasema kama kawaida, as usual. Where do you sleep on Fridays? On Fridays I sleep at home as usual. Twende kwenye swali la nane, question number 8. Question number 8. 8. Why do you learn English every day? Why do you learn English every day? Kwa nini unajifunza Kiingereza kila siku? Why do you learn English every day? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, I learn English every day because all my friends know English. I learn English every day because all my friends know English. Inamaanisha najifunza Kiingereza kila siku kwa sababu marafiki zangu wote wanajua Kiingereza. I learn English every day because all my friends know English. Hapa kitu cha kuzingatia ni hapa kwenye all my friends, ambapo unaweza kuwa unatoa my friends na kuweka vitu vingine. Kwa mfano ukisema all my money inamaanisha pesa zangu zote au pesa yangu yote au hela zangu zote. Ambapo ukisema kwa mfano hii my ukitoa ukaweka your, ukasema all your friends itamaanisha marafiki zako wote, all your money pesa yako yote na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukacheza na haya maneno mawili kuyabadilisha kutengeneza vitu tofauti tofauti utakavyohitaji kuvisemea katika hali ya vyote. Na pia kitu kingine hapa ni hii hapa I learn English every day, kwa sababu imetoka katika sentensi ambayo ni swali, unaweza ukayaondoa haya maneno na kusema it's because, ambayo inamaanisha ni kwa sababu. Kwa nini? Ni kwa sababu, kama hautahitaji kurudia maneno ambayo yametoka kwenye swali. Why do you learn English every day? It's because all my friends know English. It's because all my friends know English. Ni kwa sababu marafiki zangu wote wanajua Kiingereza. Twende swali la tisa, question number 9. Question number 9. What time do you come to work? What time do you come to work?
Manake ni muda gani unakuja kazini, au ni muda gani wewe huja kazini, au je, ni muda gani wewe huwa unakuja kazini. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vimemaanishwa katika swali hili. Na pia kama utataka kutoa hizo sentence kwenda kwenye Kiingereza utatumia sentence hii hapa, what time do you come to work? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, I come to work at 7 a.m. I come to work at 7 a.m. Kama haujui namna ya kusema muda, kuna somo hapa kwenye channel ambalo litakusaidia kujifunza muda. Utatafuta somo la kusema muda au kusoma saa, utajifunza namna ya kusema muda mbalimbali. What time do you come to work? I come to work at 7 a.m. Ninakuja kazini saa 1 asubuhi. 7 a.m., saa 1 asubuhi. Kitu kingine pia cha kuzingatia ni hapa, what time. Utashika kwamba muda gani, what time, what time, what time. Utatumia sentence kama hii popote utakapokuwa unahitaji kuuliza muda ambapo either kitu fulani kinafanyika na kadhalika. Twende kwenye question number 10, swali la 10. Question number 10. Question number 10. How do you go home in the evening? How do you go home in the evening? Manake unakwenda vipi nyumbani jioni? Unakwenda vipi nyumbani jioni au unakwendaje nyumbani jioni? How do you go home in the evening? Majibu inaweza kuwa kwa mfano, in the evening, jioni, I go home on foot. In the evening I go home on foot. Jioni ninakwenda nyumbani kwa miguu. In the evening I go home on foot. Jibu lingine inaweza kuwa in the evening, ambayo ni jioni, I go home by train. In the evening I go home by train. Jioni ninakwenda nyumbani kwa treni au jioni ninakwenda nyumbani kwa gari moshi. Na kama kuna nyenzo nyingine za usafiri unaweza ukazisema hapo. Twende kwenye question number 11. Question number 11. Swali la 11. Question number 11. Whose daughter do you teach? Whose daughter do you teach? Inayomaanisha unamfundisha binti wa nani? Unamfundisha binti wa nani au unamfundisha mtoto wa kike wa nani? Daughter, binti au mtoto wa kike. So whose daughter do you teach? Unamfundisha binti wa nani au unamfundisha mtoto wa kike wa nani? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, I teach my friend's daughter. I teach my friend's daughter. Inamaanisha ninamfundisha binti wa rafiki yangu au ninamfundisha mtoto wa kike wa rafiki yangu. I teach my friend's daughter. Na twende kwenye swali lingine, swali la 12, question number 12. Where do you live? Where do you live? Ambao nadhani ni swali limezoeleka kwa watu ambao wamewahi kujifunza funza Kiingereza. Inamaanisha unaishi wapi? Where do you live? Where do you live? Unaishi wapi? Swali hili linaweza kujibiwa na jibu hili hapa. Kwa mfano, I live in Tanzania. I live in Tanzania. Where do you live? I live in Tanzania. Unaishi wapi? Ninaishi Tanzania. Twende kwenye swali lingine ambalo ni question number 13, swali la 13 ambalo linasema which woman do you help every year? Which woman do you help every year? Inamaanisha ni mwanamke gani huwa unamsaidia kila mwaka? Ni mwanamke gani unamsaidia kila mwaka? Ni mwanamke gani huwa unamsaidia kila mwaka? Je, ni mwanamke yupi au ni mwanamke gani huwa unamsaidia kila mwaka? Which woman do you help every year? Jibu hili, swali hili linaweza likajibiwa kama ifuatavyo, ikiwa ni mfano tu, sio lazima jibu liwe hili, unaweza ukaweka jibu lolote tofauti, lakini jibu katika mfano huu ni hili hapa: I help my friend's mother-in-law. I help my friend's mother-in-law, ambayo inamaanisha ninamsaidia mama mkwe wa rafiki yangu. I help my friend's mother-in-law. Na kama pia haujui masuala ya mama mkwe, mjomba, shangazi, kuna somo hapa katika channel ambalo linahusu wanafamilia. Kwa utaona mama mkwe anaitwaje, baba mkwe, mjomba, shangazi, mpwa, wajukuu na kadhalika. Swali la 14, question number 14. Question number 14 inasema, why do you speak many languages? Why do you speak many languages? Inamaanisha kwa nini unazungumza lugha nyingi? Why do you speak many languages? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, it's because I have lived in more than 10 countries and I was supposed to learn their languages. It's because I have lived in more than 10 countries and I was supposed to learn their languages. Inayomaanisha ni kwa sababu nimeishi katika nchi zaidi ya 10 na nilipaswa au nilitakiwa kujifunza lugha zao. Why do you speak many languages? Kwa nini unazungumza lugha nyingi? Kwa hiyo unaikumbuka hii hapa, it's because, ni kwa sababu. Na hapo ungetoa maneno it's ambayo ni muungano wa maneno mawili it na is, it is, it's. Ungeweza kusema I speak many languages because, ambayo inamaanisha ninazungumza lugha nyingi kwa sababu, lakini hapa tumeanza tu ni kwa sababu, it's because I have lived, ambayo inamaanisha nimeishi, I have lived in more than 10 countries, ambayo inamaanisha katika nchi zaidi ya 10, in more than 10 countries. And ambayo inamaanisha na, I was supposed, nilipaswa au nilitakiwa, to learn, kujifunza, their languages, lugha zao. It's because I have lived in more than 10 countries and I was supposed to learn their languages. Ni kwa sababu nimeishi katika nchi zaidi ya 10 na nilitakiwa kujifunza lugha zao. Twende katika swali lingine. Question number 15, swali la 15. Why do you forget my name easily? Why do you forget my name easily? Kwa nini unasahau jina langu kwa urahisi? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, it's because your name is too long. It's because your name is too long. Inamaanisha ni kwa sababu jina lako ni refu sana au ni refu kupitiliza. It's because your name is too long. Why do you forget my name easily? Kwa nini unasahau jina langu upesi au kwa haraka? It's because your name is too long. Ni kwa sababu jina lako ni refu sana. Swali la 16, question number 16 ni hili hapa. Why do you do business 5 days a week? Why do you do business 5 days a week? Kwa nini unafanya biashara siku 5 kwa juma au siku 5 kwa wiki? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, I do business 5 days a week because on weekends I like to stay home and play with my kids. I do business 5 days a week because on weekends I like to stay home and play with my kids. I do business 5 days a week inamaanisha ninafanya biashara siku 5 za juma au siku 5 kwa wiki au za wiki, because kwa sababu, on weekends ambayo inamaanisha mwisho wa juma, I like to stay home, ninapenda kubaki nyumbani, and play with my kids, na kucheza na watoto wangu au na kucheza pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo swali lilikuwa why do you do business 5 days a week? Kwa nini unafanya biashara siku 5 za juma au siku 5 kwa wiki? Jibu letu ni I do business 5 days a week because on weekends I like to stay home and play with my kids. Nafanya biashara siku 5 za juma au siku 5 kwa wiki kwa sababu wikendi au wikiendi au mwisho wa juma ninapenda kubaki nyumbani na kucheza pamoja na watoto wangu.
Kwa hiyo kama kuna jibu lingine tofauti ambalo ungependa kulitoa, unaweza ukalitoa, lakini hili ni jibu la mfano tu. Question number 17. Swali la 17. Question number 17. Why do you eat 3 times a day? Why do you eat 3 times a day? Kwa nini unakula mara tatu kwa siku? Why do you eat 3 times a day? Jibu letu linaweza kuwa kwa mfano, it's because I want to be healthy. It's because I want to be healthy. Inamaanisha ni kwa sababu ninataka kuwa na afya. Healthy inamaanisha chenye afya, mwenye afya, enye afya au aliye vizuri na imara. It's because I want to be healthy. Ni kwa sababu ninataka kuwa na afya, ambayo inamaanisha afya nzuri. Why do you eat 3 times a day? It's because I want to be healthy. Lakini pia ungetoa it's, ungeweza kusema I eat 3 times a day, ninakula mara tatu kwa siku, because, kwa sababu I want to be healthy, kwa sababu nataka kuwa na afya au afya njema. Swali letu la mwisho ni hili hapa. Question number 18, swali la 18. Why do you drink a liter of water daily? Why do you drink a liter of water daily? Kwa nini unakunywa lita ya maji kwa siku au kila siku? Daily, kila siku. Why do you drink a liter of water daily? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, it's because, ni kwa sababu, water is so important to my health. It's because water is so important to my health. Inayomaanisha ni kwa sababu maji ni muhimu sana kwa afya yangu. Kwa hiyo kule tulikuwa na healthy, healthy inayomaanisha enye afya, afya njema, lakini hapa kuna health ambayo inamaanisha afya, health, my health, afya yangu. I am healthy, nina afya. My health, afya yangu. I am healthy, nina afya au nina afya njema. Kwa hiyo swali la 18 ambayo ni la mwisho, why do you drink a liter of water daily? It's because water is so important to my health. Au ungetoa it's, ungesema I drink a liter of water daily because water is so important to my health. Ninakunywa lita ya maji kila siku kwa sababu maji ni muhimu sana kwa afya yangu. Na baada ya kuwa tumeona maswali na majibu kuanzia swali la kwanza mpaka la 18, kitakachofuata hapa nitayasoma tu haya maswali na majibu yake kwa Kiingereza tu ili kukufanya ufanye marudio na uone kama unaweza kukumbuka kila kitu, na ikiwa haukumbuki ujue kabisa wapi unatakiwa ufanye marudio na kwa bidii kiasi gani. Question number 1. What do you want? I want food. I don't want anything. Question number 2. What do you need? I need your phone number. Number 3. What do you know about me? I know so many things about you. I don't know anything about you. Nothing. 4. Which question do you understand well? The first question. It's the first question. I understand the first question well. I don't understand any question well. 5. Why do you live in this house? I live in this house because it's not far from my office. 6. When do you work here? I work here on Mondays and Wednesdays. Where do you sleep on Fridays? On Fridays I sleep at home as usual. 8. Why do you learn English every day? I learn English every day because all my friends know English. 9. What time do you come to work? I come to work at 7 a.m. 10.
How do you go home in the evening? In the evening, I go home on foot. In the evening, I go home by train. 11. Whose daughter do you teach? I teach my friend's daughter. 12. Where do you live? I live in Tanzania. 13. Which woman do you help every year? I help my friend's mother-in-law. 14. Why do you speak many languages? It's because I have lived in more than 10 countries and I was supposed to learn their languages. 15. Why do you forget my name easily? It's because your name is too long. 16. Why do you do business 5 days a week? I do business 5 days a week because on weekends I like to stay home and play with my kids. 17. Why do you eat 3 times a day? It's because I want to be healthy. 18. Why do you drink a liter of water daily? It's because water is so important to my health.